Mambo ambayo unastahili kuyafanya kama kijana, na usipoyafanya haya, ukweli ni kwamba kuna mahali hapatafanikiwa, kuna mambo itakuzuia. Maana katika maisha yako hapa, hata ninapotazama kwenye dunia leo, shetani ametarget sana vijana, na vijana, shida ni kwamba hatujui shetani ametutarget, kwa sababu anajua akishika vijana ameshika kesho. Hiyo ndio sababu vikundi vyote vinavyojitokeza duniani vina target vijana. Hata wa Jay-Z ni vijana pia. Shetani anawatarget kwa njia kubwa sana. Shida ni kwamba hatujui kwamba target kubwa ya shetani ni sisi vijana. Na ndiposa unakuta kijana alianza vizuri sana chini ya ulinzi na malezi ya baba na mama, amepelekwa kanisani, ameishi kanisani miaka yote, lakini anapofika viwango vingine vya ile climax ya ujana anapotea. Kwa hiyo kuna mambo uliruka ambao ninasikia Roho wa Mungu akinisaidia tujifundishe, na tukijifundisha ushike na ufuate hayo, maana itakusaidia ufaulu, itakusaidia kutimiza ndoto zako, itakusaidia kufika viwango ambavyo Mungu anataka, itakusaidia kupanda juu, itakusaidia kumshinda shetani ambaye ndiye adui mkubwa wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya kama kijana ni kumtazamia Mungu. Kumtazamia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kijana asipomtazamia Mungu, sasa kuna mambo hawa watu ambao ni marafiki zako hawatakusaidia. Kuna mambo ambayo hao unaowatarajia hawatakusaidia. Kwa hivyo kijana yeyote ajue ya kwamba kuna Mungu ambaye amemleta hapa duniani, na amemleta hapa duniani kwa malengo na kusudi. Kwa hivyo usitazamie dunia, usitazamie wanadamu, umtazamie Mungu. Haleluya! Na umwite Mungu, mtazamie Mungu na umwite kila wakati. Katika kitabu cha moyo wako unakwambia nini? Moyo wako unakwambia nini? Baada ya hapa, moyo wako unakuelekeza kufanya nini? So Mungu amempea mwanadamu nafasi, muumba wako, na muumba wako ni plana. Aliplan vile utakuja duniani, aliplan nani utazaliwa kwa familia gani. Haleluya! Sasa na wewe uplan moyo wako, ndiposa mhubiri anasema uende kulingana na njia za moyo wako, na njia za moyo wako sio njia zangu pia. Mawazo ya moyo wako sio mawazo yangu pia. Utakutana na msichana mjinga ameolewa kwa sababu rafiki yake mwenzake ameolewa. Ni kweli ama si kweli? Sasa huyu msichana kile kingemsaidia, Bwana Yesu asifiwe, kile kingemsaidia ni plani ya moyo wake. Kama ungeplan kitu kwenye maisha yako, hakuna kupotea, utafuata hiyo plan. Na hakuna kitu kiko na nguvu ama uwezo kuliko plan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko na plan. Uliza mwenzako, uko na plan ya maisha yako? Disemba hii niliona vijana wakitairi na wengine haikuwa mapenzi yao watairi, lakini kwa sababu alisikia kijana walikuwa wanasoma naye ametairi, na yeye akasema ndio nani mami nĩngũrua. Na amesumbua mzazi, amesumbua mzazi sana, amekopa pesa, ametafuta pesa, na mzazi alikuwa na plani yako.
So inaonekana ya kwamba plan zako ziko na nguvu hata kwa wazazi. Wakisikia wakireason sasa wanakubalia. Si ni kweli? Si ni kweli wajameni? Yeah. So saa hii wewe ni mtu mkubwa, lazima uwe na plani yako. Vile utamtumikia Mungu, vile utatembea na Mungu, vile utaishi na Mungu, vile utamtumikia Mungu na vile utafanya hapa duniani. Amen. Haustahili kufanya mambo kwa sababu inafanywa. Amen. Na usiwe wewe kijana ambaye ulisikia vijana wenzako wanakuja na wewe ukakuja. Hey, haleluya. Yule atapokea baraka kubwa ni yule alikuwa ameplan ya kwamba hilo tangazo limetangazwa, sasa mimi nitaenda. Akaanza kujipanga, akaanza kujiweka tayari, kwa sababu ni kitu aliplan. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wewe unaishi maisha ya watu wengine ama unaishi maisha yako? Ambia mwenzako itabidi uishi maisha yako ya katika jina la Yesu. So uplan vile utakaa, vile utaishi, vile utaenenda, vile utamtumikia Mungu, vile utafanyia Mungu kazi. Uplan vile utaomba, uplan vile utatafuta neno la Mungu, uplan vile utatafuta Mungu, uplan vile utamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo. Na hii nimekuja kuichunguza na kuona kikundi kikubwa cha vijana, nilikuwa mmoja wao. Kuna watu walienda kanisa kwa sababu wale vijana ni marafiki zako, ni wa kanisa hiyo, lakini kwa neema ya Mungu anapokuja pale anashikwa na nguvu za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So umefika wakati wa kujiamulia mambo na kupanga mipango yako. Ambia mwenzako, panga mambo yako. Yeah, panga. Maana usipopanga sasa itakuwa ni shida. Usipopanga utapangiwa na dunia. Usipopanga dunia itakupanga. Haleluya! Utapangwa. Usifanye mambo kwa sababu watu wengine wanafanya. Wewe fuata utaratibu, jiulize, plani yangu ni gani nikifika hapa? Nilipanga namna gani nikifika hapa? Nitaenda maisha ya namna gani? Nikifika hapa ninastahili kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata marafiki wengi uko nao si kupenda kwako, ni wale marafiki ulikutana nao na mkajuana. Wengine kwanza ni wa dunia na unaenenda tu kulingana na vile wanataka na vile wanasema. Wewe plani yako ni gani? Hao watu wameplan, dunia imejipanga. Dunia imejipanga. Vijana wa dunia wamejipanga sawa sawa. Wewe hauna mipango, wewe haujajipanga Mkristo. Ndiposa shetani anashambulia wale ambao hawajajipanga. Vita vikubwa vya shetani ni kwa wale ambao hawajajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufaulu kwa kijana itategemea vile umejipanga, itategemea vile umesimama na misimamo yako. Kujipanga ni kutengeneza misimamo. Haleluya. Kujipanga sasa ni kutoongozwa na rafiki mwingine yoyote, awe ni rafiki wa dunia, hata niongoza. Kujipanga ni kujiweka kwenye njia ya mapenzi ya Mungu. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. So jipange Kristo, jipange mtu wa Mungu, jipange kijana, jipange. Haleluya. Shetani anatafuta vijana ambao hawajipangi. Kijana mmoja ambaye hakuwa na maono ya maisha yake. Amen. Alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipatie mali zangu. Alipopatiwa akaenda. Mwisho mwisho Biblia inamwitaje? Mwana. Kwa hivyo kuna wana wapotevu. Kama Biblia imesema kuna wana wapotevu, kumbe kuna wana wapotevu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Huenda ikawa umepotea kwa mashauri ya watu wa dunia, kwa mashauri ya vijana wa dunia. Huenda umepotea. Huenda ikawa wewe ni mwana mpotevu. Badilisha nia na mawazo yako. Jipange vile utaenda, jipange vile utafanya, jipange kile utatafuta. Jina la Bwana lisifiwe. Kusitokee wana wapotevu.
Usiwe na wana wapotevu.
Sasa akamuuliza, mbona huongeleshi jirani yako? Akasema, mimi nimeona hakuna haja ya kudanganya kwa kanisa. Juu mwenye aliambiwa ambie ni handsome, yeye kwake aliona si ha? Kwa hivyo yeye akakanyagia hizo story. Praise be to God. Na ndiposa nimesema ya kwamba kama umeboeka tuongee ukweli. Kama hujabarikiwa tuongee nini? Kwa sababu kuna Mungu ambaye anasikia na ambaye anaona mioyo yetu. Naweza kosa kukuona, naweza kosa kujua vile unafikiria, lakini Mungu anaona. Kwa hivyo wangapi wamebarikiwa?
Udogo wake na kumtia nguvu kuliko aseme uzee wake. Amen. Maana alijua ya kwamba kijana atakapojijua na asimame vizuri, atatembea kulingana na vile mimi ninavyotaka. Amen. Na akijua ya kwamba tayari nimetakaswa, maana chochote kilichotakaswa si cha mtu huyo tena. Sijui nitasema namna gani. Madhabahu haya yametakaswa na kanisa hili lote limefanya nini? Limetakaswa. Kwa hivyo si la mchungaji. Halo, si la mchungaji tena. Amen. Na hata si la bishop tena, lakini ni mali ya Mungu, ya watu wa Mungu wanapokutana, naye Mungu atembelee katika kile kikao, atende yale anayotaka kutenda. Akitaka kuponya anafanya nini? Anaponya. Akitaka kuinua anafanya nini? Anainua. Maana hii si mali ya mtu. Halo, hii si mali ya mtu. Hata ukienda kwa title deed ya hii kanisa haijaandikwa Reverend Moses. Amen. Halo, hata hii mic si yake. Hawezi enda naye nyumbani asemage kwake nyumbani amekaa chini, halo halo. Kabla ailete hapa itumike, aliitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kinakuwa chombo takatifu cha kutumika kama vile kinavyotumika saa hii na kutoa sauti iliyo nzuri. Halo? Na hichi chombo kimejiachilia mbele ya yule anayekitumia ili kitumike kwa njia inayofaa. Kwa hivyo na sisi wakati ambapo Mungu ametutakasa, ametutenganisha na maovu, ametutakasa kwa ajili ya kazi maalum ambayo anataka kuifanya juu yetu tukiwa katika udogo wetu. Unasikiliza? Katika udogo wetu. Bwana asifiwe. Halo? Wakati Daudi alipomwagiwa mafuta na kuingia katika kambi moja ya Sauli ama katika nyumba ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tunasikizana? Vile alivyokuwa kule jangwani, alizidi kuendelea kuwa na nguvu zaidi na kuhekimishwa na Mungu, maana Mungu aliteua hicho chombo kuwa ni chombo chake akitumie. Na utaona ile maisha Daudi aliyoyaishi katika nyumba ya Sauli. Bwana asifiwe. Hata ingawa haikuwa safari iliyokuwa tamu sana, lakini Bwana alikuwa anampigania kila mara na kila wakati. Maana yeye alijua tayari mimi nimetengwa na Bwana amenimwagia mafuta kwa ajili Amen. Maana unajua tayari hata huyu Sauli alijua yule roho mchafu, maroho yule mchafu aliingia ndani yake. Si huwa tunasoma hivyo. Bwana asifiwe. Na kila mara akawa anataka kutatiza maisha. Na nikisema ya kwamba Reverend Moses amefikisha hapa, hakujenga ile ingine ya ghorofa, si ni kweli? Nami nikiwa mwinjilisti nitajenga ya ghorofa. Amen. Nami mwinjilisti nitajenga mpaka ile ya vioo. Mahali ambapo baba yako hakufika, wewe unatabiri nitafika. Bwana asifiwe. Kile ambacho hamukupata kwenu, unasimama unasema nitapata. Na kwa hivyo ni nini nitaepukana na nini? Nitaepukana na raha za dunia hii. Bwana asifiwe. Maana yeyote aliyetakaswa hujiepushana na uchafu wote wa dunia hii. Hujiepushana na uchafu. Maana uchafu ndio unaweza katisha maono yako. Uchafu ndio unaweza katisha wewe usiendelee. Amen. Bwana asifiwe. Kama ni vijana, nitasema leo dawa za kulevya, kwenda matanga disco, sijui zinaitwa matanga disco. Amen. Sitaonekana huko. Amen. Sitaonekana huko. Kama ni msichana kushikashikwa mikono ukiitwa sijui baby, sijui whatever, sijui biscuit, sijui chocolate, sitaitwa. Wewe unaweza kuwa chocolate kweli? Si chocolate huwa inanunuliwa dukani inatumiwa. Just imagine mtu akikuita chocolate anakudumisha. Mtu ambaye tumeona hapa anaitwa Bwana ametuinua tuwe manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye anajulikana na mtu ambaye Bwana amemchagua ili awe nabii wa mataifa, sasa anaanza kuitwa chocolate. Ai. Eh? Isikia hata vile macho wenda nasimama ya kwamba ni very ile ya chini inatoka hata ya tano itapatikana, hata ya 10 bob. Hebu imagine mwinjilisti mtu anakulinganisha na hiyo. Msichana kama huyu mrembo analinganishwa na hiyo. Msichana kama huyu ako na maono analinganishwa na hiyo. Tutakubali kweli? Tutakubali kweli? Halo? Bwana asifiwe. Unaambia huyu ambaye anakuambia wewe ni chocolate, mwambie ya kwamba mimi sikuangi dukani. Niĩ ndionekanaga nduka-inĩ na ndikaraga nduka-inĩ. Halo? Kuja kujiangalia hivi kwa kioo unajiona wewe ni supu. Ndio, wewe ni supu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni supu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio supu wa vijana. Ukijiachilia kwa vijana, tajua vile panakuja. Unajua vile panakuja. Hawa. Yeah? Na hao ndio watakatisha wewe katika njia maono yao yale ambayo Bwana amesema. Nilitangulia kusema ya kwamba huenda ikawa Bwana amekuleta hapa duniani uwe pilot. Huenda Bwana amekuleta hapa duniani uwe mwalimu. Huenda Bwana amekuleta hapa duniani uwe mchungaji, ushikilie mchungaji wetu, uwe mzee wa kanisa, uwe mwinjilisti, uwe sponsor wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Uisongeshe mbali. Ona vile wazazi wetu wamefanya. Nataka utazame chini, angalia vile wazazi wamefanya. Unaangalia nani huyo ambaye angalia? Mpaka uangalie vile wazazi wamefanya. Ona vile wazazi wamefanya. Halo, ona vile wazazi wamefanya nini? Ona vile wazazi wamefanya. Siwe na uchungu.
Nitoe pesa za kusongesha hata hii kazi. Wale ambao wametoka kwa bishop, nisaidie bishop kuendelea zaidi na zaidi na zaidi kwa ile kazi ambayo amefanya, sababu yeye anataka sasa kushikiliwa, anataka akina Joshua ambao watamshikilia, na ni akina nani? Si ni nyinyi wana talent, si ni sisi, si ni nyinyi vijana? Sisi tunaenda kuzeeka. Bwana asifiwe. Ukiniambia nikimbie pale haki sitaweza kukimbia, lakini huyu mwinjilisti atakimbia zaidi kuniliko. Eh? Wakati mwingine nikasema imetosha, ngoja nikuliwe tu hapa. Na hiyo miaka nani ambaye ameinama? Si kuna watu wa 88 saizi wanainama hivi. Hata wa 86 na wa 96. Hata wa 96 wanainama hivi. Si kuna wa 96 wanainama. Ninaona watu ambao wakienda shule kuanzia Jumatatu, watu ambao wanashai, halo, watu ambao wanashai, watu ambao wako na mwelekeo, watu ambao wanajua nini wanafanya nini. Halo, Bwana asifiwe. Bwana wetu awabariki na awainue awatende mema.
Hey, hey. Tumebarikiwa ama hatujabarikiwa? Ah, tuongezee Reverend wetu makofi.
Haleluya! Maana tunaenda kuhubiri injili njema, kusiwe na mmoja wetu atastakiwa. Haleluya! Ama mmoja tuambie ako police station alitupa mawe. Na unajua wakati mwingine hata hujatupa, lakini ulikuwa katika ile company baya ukanaswa. Jihadhari na company. Bwana asifiwe. Angalia watoto wapime hivi, ujue huyu na huyu na huyu anaweza fanya niangukie katika mambo baya. Kwa hivyo jihadhari. Bwana wetu asifiwe. Na usiongee sana, ambia mwingine usiongeage sana. Usiogeage sana, usije ukaingia katika incitement, uambie ulikuwa katika hiyo, ulionekana, hata ka video itatumwa, ni wewe ulitumwa. Bwana wetu asifiwe. Tunataka hata mwezi wa 8 muwe hivyo, conference yetu muwe hivyo, mambo yetu yote wanayuthi waongezeke katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. Bwana, tunaomba neema yako iwalinde wakiwa shuleni, wakiwa kazini, wakiwa manyumbani, wakiwa katika hali zao, katika jina la Yesu. Baba, walio wajinga wape hekima itokao kwako, walio Bwana hawana hekima wape hekima itokao mbinguni, wainue maisha yao yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavuja falme za giza, falme za ujinga, falme za umaskini, falme za kushindwa, tunazikemea sasa katika jina la Yesu. Baba, bariki vijana hawa, watende mema wanapotoka hapa, wape ufanisi, wainue kuendelea mbele, wasimame na neno lako, watangaze Injili, wape baraka za kipekee katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana, tunaandia kwenda Thika, hawa vijana wa Bwana wagharimikie Bwana, na ukawape fedha. Mwezi wa Disemba utakapoanza, tukienda pale Thika, hakuna kijana ataachwa. Tunajua utatenda hayo. Fungua milango ya vijana wa masomo, peana fedha ya kusoma katika shule, bariki wazazi wao, bariki familia zao, bariki wale wamezaliwa pamoja, bariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu.
Wote ambao wamefanya kazi ya leo kufaulu, endelea kuwainua na kuwatenda mema. Matroni wote wabariki, walimu wasahau, Bwana wa wanayouth wabariki katika jina la Yesu. Tunapotoka hapa, tunaamini baraka umetuwekea, neema yako umetuwekea, magari ya kusafiri umetuwekea. Hakuna ambaye hatakupata nafasi ya kufika mapema, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kuomba na kuamini. Tuseme amen wote. Tushangilie Bwana na makofi mazuri, makofi ya vijana. Haleluya! Nataka tushangilie na makofi ya vijana, shangwe na vigelegele. Hebu tulijulikane, vijana walikuwa wamekuja. 1 2 3, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Ngoja, ngoja, upande unaona wamenyamaza hivi. Ukiwa mgonjwa, hebu uliza mwingine, wewe ni mgonjwa ama ni aibu? Shy ama ni aibu? Haya, kijana ni wa kushangilia, na unajua kushangilia. Hata wakati wa Yeriko, unajua kile kifanyi, ukuta ilifanya nini? Ilibomoka. Hebu wakati unaposhangilia, kuna kuta zinaanguka hapa tuli, zimejengwa na maadui wa kanisa. Sasa nataka ushangilie, useme haleluya, shangwe na vigelegele. 1 2 3, shangwe na vigelegele. Oh, haleluya. Amen, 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 amen. Amen. Salimia mtu. Najua nyinyi mnakuwaga na mambo mengi. Bwana asifiwe. Sasa usalimie mtu kimwambia may the grace, sema na Kiingereza. Usalimie wawili watatu, usifunge macho, usalimie mwingine. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Hallelujah. Endelea tu kusema may the grace. Msalimie tu, msalimie, msalimie. Hallelujah. Na ukiona asheki, mwambie uanze kucheka.